Naam. Hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM kipenda Victor Mandala. Naam, wakati uliopita na tulikuwa tunasemezana, ilikuwa last Friday, tulikuwa tunasemezana nikajua kwamba twafika ukingoni mwa mafunzo haya ama kutoka katika kifungu hiki, lakini basi imekuja kugundua kwamba bado safari bado. Kwa hivyo tutaendelea kwa pamoja. Nashukuru Mungu kwa wema wake, maana Mungu ni Mungu tu na atabaki kuwa Mungu. Kwa hivyo nilikuwa nadhani tumefika ukingoni, kumbe bado. Kwa hivyo niruhusu pate kuendelea pale kwa pamoja, na nashukuru Mungu kwa wema wake, maana tumekuwa katika kifungu kwa wiki mzima, lakini basi nahisi kuna jambo lingine ambalo ningependa tuweze kuendelea. Mungu akiridhia, iwe basi ni mwisho tupate kuendelea. So long as anatupa ujumbe mpya kila kuchao, hamna tatizo. Tunashukuru. Kwa hivyo Mungu tunakushukuru kwa ajili ya neno lako hii leo. Tuomba kwamba Bwana tupe ufunuo mpya hii leo, nena nasi kwa kuwa wewe ni mwema. Kwa jina la Yesu naomba, amen. Amen. Mungu akutende wema. Katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 15, sura yake ya 50, mstari ndio wa 15 kuendelea hadi 21. That is Genesis chapter 50 verse 15 to verse 21. Tumekuwa tukisoma pale tukipata ujumbe tofauti tofauti. Karibu tuenende pale. Kama basi wajua kifungu hicho sawa, kama ndio mara yako ya kwanza, karibu tena zaidi. Na nikukumbushe hivi kabla tuweze kusoma andiko hilo, nikukumbushe kwamba kama ni mara yako ya kwanza hujawahi jiunga nasi, ni wakati ambapo basi nakusihi uweze kujiunga pamoja nasi tuweze kusemezana kwa pamoja. Hapa chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Narudia tena, hapa chini ya video hii kuna neno subscribe. In case uambiwe sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo click tu kwa neno subscribe. In case uambie sign in, basi hapo ndio uta sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale, hapa chini kuna comment section, sema tu amen iwapo basi unabarikiwa, ama unijuze pia unatizama ukiwa wapi. Alafu hapa juu copy the link and share, click thumbs up inamaanisha like, click notification bell na itakuwa vema zaidi. Naam, wacha tuende kwa neno moja kwa moja. Genesis 50 verse 15 to 21. Biblia inasema kwamba baada ya kifo cha baba yao, ndugu zake Yusufu walisemezana, huenda Yosefu atatuchukia na kutulipiza mabaya yote tuliyomtendea. Kwa hiyo wakampelekea Yusufu ujumbe wakisema, baba yako kabla hajafariki aliagiza hivi kwamba mwambieni Yusufu kwa niaba yangu, tafadhali wasamehe ndugu zako makosa yao mabaya na maovu yote waliokutendea. Sasa basi, tafadhali usamehe uovu wetu tuliokutendea sisi watumishi wa Mungu wa baba yako. Yusufu alipopata ujumbe huu alilia. Kisha ndugu zake wakamjia wakainama mpaka chini mbele yake wakasema, tazama, sisi tu watumishi wako. Lakini Yusufu akawaambia, msiogope. Je, mimi ni badala ya Mungu? Nyinyi mlitaka kunitenda vibaya, lakini Mungu alikusudia mema ili watu wengi wapate kuwa hai kama mwonavyo leo. Haya basi, msiogope, mimi nitawapeni chakula pamoja na watoto wenu. Basi akawafariji na kusema nao vizuri. Naam, kama alisema nao vizuri, sijui hapo mbeleni alikuwa anasema nao vizuri. Naam, naposoma tu hivi, maana sasa hivi akasema nao vizuri, aliwafariji na kusema nao vizuri. Naanza kutafakari tu, je, hapo mbeleni kabla waombe msamaha na kadhalika, alikuwa anasema nao vizuri? Kama Biblia inanakili hivi, it's not by mistake. Kumaanisha kwamba either nataka kuangalia hiyo haijaandikwa hapa, nataka kuangalia hii scenario. Either Yusufu alikuwa bado ana kile kiwaru ndani mwake, akiwaona anafika tu mahali anakumbuka, inamuudhi. Si kwamba amewakasirika, lakini kuna kitu nakumbuka tu, it's a fact. Ama kwa upande mwingine, nao wakiona Yusufu, they used to feel guilty. Then you're guilty na wanaona hapana, no, huyu ametusamehe, hapana. Kwa hivyo wakawa either they used to feel guilty, ama Yusufu alikuwa bado ako na kile kiwaru, lakini baada ya kuwasamehe, baada ya kumalizana na hiyo story, then akarudi akatulia, akawa ako sawa. Na nikawa nahisi hivi kwamba asubuhi ya leo kwamba unajua, nikiangalia katika kifungu hiki kuna mstari wake wa 17, sehemu ya mwisho asema, sisi tu watumishi wako. Naam, Yusufu alipopata ujumbe huu alilia. Mbona alilia? Kwa sababu alikuwa anakumbuka machungu ambayo aliyapitia. Na nikawa nasema hivi kwamba hata kama ni kwa machozi, samehe tu. Hata kama ni kwa machozi, samehe tu. Haujui. Kwa sababu mara nyingi Unajua tunaposoma natambua kwamba unapokosa kusamehe unakuwa kwanza mwenyewe uko na burden kubwa, una mzigo mkubwa, una shida pale moyoni mwako kwamba unakosa amani, usingizi hauji, unafikiria vile utakaunta na kadhalika. Kwa hivyo kuna vitu vingi vinakusumbua. Kwa hivyo ni vema uweze kusamehe. Heri usamehe hata kama ni kwa kulia. Heri usamehe hata kama ni uchungu. Heri usamehe hata kama imekuwa vigumu, lakini msamehe tu. Na hizi kuzungumza na mtu ambaye umeweka hasira kwa sababu ya babako for the longest time. Babako kuna kitu hakukufanyia, maybe alifika mahali ni mzazi wako akapata mpango wa kando, akapata mtoi ama watoi kule, na baada ya kupata watoi akadwell sana kwa hao watoto, akawashughulikia sana, akakutelekeza, akakuacha. Wewe ni mtoto wake, lakini akakulenga, ukabaki mama akihangaika na wewe. Sasa hivi ndio huyu baba ambaye yasemekana kwamba umpatie mahari, unapoolewa unasikia no, no, huyo simpatie. Kwa hivyo inakuuma. You've never forgiven your father. Let me tell you, let me repeat again, whether you like it or not, I'm not being biased, but that's a fact kwamba au alikutendea mazuri ama mabaya, damu yake ndiyo ina run kwa mwili wako. You still have his DNA, whether you like it or not, whether you love him or not. Kuna watu ambao kwa sababu wazazi hajasoma, unamtenga, unaona hafai, sijui ni mchafu. Kama ni mchafu, simng'arishe, si ununue mavazi mpe, hata kataa kuvaa. Si ununue kasabuni mweke mahali ang'are vizuri, aoge, asipate stress ya kule. Mwajirie mtu afai kufanya kazi, atatulia, atakaa vizuri. Kama ni matibabu anahitaji, wacha aende check up, angaliwe, ashughulikiwe vizuri, atakuwa ako sawa na afya nzuri. Hata nao ukizeeka utavuna tu, utavuna hayo mema ama mabaya ambayo unatenda. Kwa hivyo unapoangalia pale ni vema, hata kama alikosea yepi, hata kama mamako alisema nini kukuhusu, samehe tu. Hata kama ni kwa uchungu, just forgive. Kwa sababu usiposamehe inakuwa ni mzigo kwako. Na vile vile pia Baba wetu wa mbinguni anasema, ukisoma katika ile the Lord's Prayer, utasema utusamehe kama nasi tunavyosamehe. Kwa hivyo wahitaji kusamehe ili nao qualify for msamaha, wahitaji pia nawe kusamehe. Katika maisha haya tukiishi na wanadamu, watu ambao especially umefika mahali, wacha watu wadogo utawachapa kiboko, watu wazima itakuwa ni vigumu. Lazima tujifunze, maana watatukosea. Tujifunze kuwasamehe. Sisi ambao ni wachungaji, sisi ambao ni waumini, sisi ambao ni waajiri, sisi ambao ni manager, sisi ambao ni waajiriwa, na kila mmoja wetu tujifunze kusamehe. Samehe mdosi wako, samehe wadogo wako, hata kama ni kwa machozi, samehe tu. Huyu mwanaume ambaye alifika mahali akakupatia ujauzito then akakuruka futi 10 juu, ukabaki hapo unashindwa, kwani mimi mwenyewe nilijipatia ujauzito? Kwani nilikunywa kupitia kwa soda, kwa straw? Kwani ilifanyikaje? Hata kama, lakini kila moja ningependa kujuza ni kwamba hata kama ni kwa machozi, samehe tu, samehe tu, just release them. Kuna baraka unafungiwa, kuna level huwezi fika wakati ambapo umekwama na kule kutosamehe. Umekwama, unasema sitamsamehe huyo, hey, hiyo tamalizia mbinguni. Mbinguni anakuambia mbinguni tunaenda kule kesi. Hatuendi kule kesi. Kama huendi huendi, kama unaenda unaenda. Wachana mambo ya kesi ya mbinguni. Hapa hapa malipo ni hapa na juu mbinguni. Kule juu mbinguni barabara ya dhahabu, mtaanza saa ngapi kesi? Ai. Kwa hivyo tamalizana wapi? Papa hapa. Kwa hivyo kile ambacho ningependa kujuza tu mtu asubuhi ya leo ni kwamba huyo mtu ambaye umemweka moyoni, umemweka for quite too long. Maybe your next breakthrough inazuiliwa tu na kitu ambacho umeweka moyoni mwako, maana unafanya kitu ambacho Mungu amesema tusamehe ndio nasi tusamehewe. Kwa hivyo wewe umesamehewa na Mungu na wewe umekosa kuwa na ule utu, umekataa kusamehe. Makosa yepi makuu? Kama vile wewe sisi wanadamu tulifika mahali Mungu akatulinda, ametuhifadhi, amefika mahali tunakosa shukrani. Unajua mara nyingi tunalaumu wana wa Israeli vile walifanya, wametendewa miujiza wakiwa katika nchi ya Misri nini, walipofika jangwani wakaanza kupiga kelele, wakapiga kelele, wanasumbua, wanasema ni heri tungebaki kule, makaburi yalikuwa yameisha kule. Kwa hivyo wanaanza kuongea vibaya, na wanapoongea vibaya wanasahau kwamba huyu Mungu ndiye amewavukisha, yani mpaka ametenda miujiza in their own eyes, wameona, wameshuhudia, lakini bado wako na audacity ya kuongea vibaya. Wanasema kwani huyo Mungu sasa ungetuacha tutufie huko, kwani hakuna makaburi huko? Wanaongelesha kiongozi wao vibaya. Kwa hivyo tunaweza tukanyosha vidole kwao, ili hali nasi pia we are the same. Wewe umesamehewa. Inanikumbusha ile story, kuna story fulani kwenye Biblia inaongea kuhusu jamaa ambaye alisamehewa deni kidogo na akaenda akatoka akapatana na mtu ambaye ana deni lake, Alisamehewa deni kubwa, deni kubwa alikuwa nayo, akasamehewa, akaambiwa tumekusamehe. So yeye amesamehewa, alafu naye anaenda kwa yule mtu ambaye ana deni yake kidogo, anaenda malizia hasira kwake, anasema you see, ungekuwa umenilipa singekuwa hivi. Kwa hivyo anabeba hasira yake akapeleka kule, na katika kupeleka kule basi ikawa ndio ngori zaidi. Ndipo sasa basi akafika mahali yani yeye amesamehewa deni kubwa, naye ameshindwa kusamehe deni ndogo. Tunaweza tukanyosha kidole, lakini most of us tuna sail in the same boat. Tunashindwa kusamehe wale ambao wametukosea. Mzazi wako, mtu amekulea, amekushughulikia, alafu ndio unaanza kumuita mchawi, oh sijui, oh, yani na amekusaidia. Unafika mahali ni mama mkwe, baba mkwe, amekusaidia, ndio huyo, lakini bado uko na right, unahisi uko na right ya kuongea vibaya kumuhusu. Amekulelea mke, amekulelea mme, amekulea mwenyewe, amekusaidia. Unakasirika, unasema kosa hili moja linafanya usahau mazuri 100 ambayo alikutendea. Moja tu, moja tu. Mungu atusaidie. Na hisi kuambia kwamba samehe, hata kama ni kwa machozi, samehe tu. Hujui yanayokungojea pale mbele. Kwa hivyo Mungu akutende wema. Nahisi kuambia mtu kwamba haijalishi ni yepi, kuna vitu ambavyo unazuiliwa navyo, ndoa yako inapitia mambo fulani, changamoto fulani mimi. Utapata kwamba kazini unapitia, unakosa kusonga mbele kwa sababu ya hiyo roho ya kutosamehe. Hautakuwa na freedom. Hata wengine wamepata magonjwa kwa sababu ya kutosamehe. Unapata ulcers, high blood pressure na kadhalika kwa sababu ya kutosamehe. Mungu atusaidie. Popote pale ulipo, samehe tu, hata kama ni kwa machozi, hata kama, maana umuhimu wake ni mkuu, nawe pia ili uweze kusamehewa na kadhalika. Mungu akutende wema, niruhusu tufike pale asubuhi ya leo, na katika yote samehe tu. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Iwapo kuna mtu ambaye umeshindwa kumsamehe, yule ambaye ni ex wako, yule ambaye ni babako mzazi, baba wa kambo, labda alikunajisi, labda alikutendea kitendo kiovu, labda alikusema vibaya, alikuharibia kazi, alikuharibia connection, alifanya ukafutwa kazi, alifanya ukaachana na yule mchumba wako, alifanya kuna vitu alifanya umeweka moyoni, umekasirika, alikuharibia huduma. Hata kama alifanya hayo yote, nahisi kuambia asubuhi ya leo kwamba samehe tu, hata kama ni kwa machozi, samehe tu, just forgive. Ndio mapenzi ya Mungu. Wapo ungependa tusemezane pamoja, tuombe kwa pamoja. Nambari yangu ya simu nipate kupitia kwa 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Na usiondoke hapa kabla uweze kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Link iko hapa juu, copy that link, highlight, just highlight, copy and share kwenye Facebook, kwenye Twitter na kadhalika. Na vile vile pia hapa chini kuna alama ya dole, thumbs up inamaanisha like, alafu alama ya kengele inasema notification bell. Kwa hivyo popote pale ulipo nakusihi hivi kwamba number one, make sure you subscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Na katika yote nakwambia samehe tu. Sijui kama kuna mtu yeyote ambaye ameshindwa kusamehe. Nahisi tu labda tuweze kuomba kwa pamoja. Kuna wengine hata wokovu anasema hiyo kanisa siwezi enda kwa sababu kuna mtu alikosea na kwa hiyo kanisa, mpaka anafanya mwingine ana backslide. Haifai. Samehe tu hata kama ni kwa machozi. Wewe ambaye umeshindwa kusamehe, wacha tuombe. Baba, nakushukuru kwa mpendwa huyu. Naomba Baba mpe wepesi wa kusamehe. Maandiko yanasema kwamba tusamehe 70 mara 7. Na Baba huyu hata hajafika mara 2, mara 10 bado, lakini imekuwa mzigo kwake. Naomba mpe wepesi wa kusamehe. Asamehe baba yake, asamehe mama yake. Baba msaidie, asamehe wote waliomkosea, pasta wake, mshirika wake na wote. Baba wasaidie, tusaidie ili yote awe kwa ajili ya sifa na utukufu kwa jina lako, kwa jina la Yesu Kristo. Baba mweke huru na mpe wepesi kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mungu akutende wema. Unaweza semezana nami pia hapa chini ya video hii, niandikie ama kwenye SMS. Nambari yangu nimekupa ni 0722 24 39 49. Tuzidi kusemezana pale kwa ajili ya muda, ruhusu nifike pale. Subscribe, eh? God bless you. Bye bye.